Kucheza hata kama mimi naingia sabu, ni tuseme ndo pengine ndo kocha anapoona yeye maamuzi yake mwenyewe, sio kama maamuzi yangu mimi, yeye mwenyewe anaona, na nashukuru tafika wakati tacheza tu, hamna chingine chochote.
Kwa sasa kitu gani ambacho huwa unaamini kwamba kwa hivi ambapo mwenendo unaenda kwamba kunaingia sabu mnaanza, nini ambacho unahisi kwamba unahitaji kukiongeza ili kukava ile nafasi ambayo yule ambaye anaanza pia?
Kujionesha na kuisaidia timu. Mchezaji unapoonyesha wewe kuisaidia timu na unavocheza, kila mtu ana kocha mwenyewe anaona mtu fulani mechi inamfaa, mtu fulani mechi inamfaa. Maana nakwambia itapofika wakati wangu sahihi nitacheza tu, wakati utafika nitacheza tu, hamna chingine chochote. Madhali nacheza hivi napata nafasi na nakuonesha nilokuwa ninacho, naamini basi kuna itafika wakati nitacheza na nitakuwa tegemezi kwenye timu.
Mechi gani duru la kwanza ilikuwa tough kwako nje ya Dar es Salaam?
Ni timu ya taifa, tuseme timu ya taifa nilivyoitwa mashindano ya CHAN. Naingia na nafasi, mechi ilikuwa ngumu, alafu nilikuwa nipo benchi. Naingia sabu, mechi ilikuwa ngumu, alafu naingia nafanya vizuri, ndio nikathibitisha kama naweza kucheza.
Kwenye ligi mzunguko ambao umepita wa kwanza, mechi gani tough ya mikoani ambayo ilikuwa uliona kwamba hapa Dar es Salaam Young Africans mmepata shida, licha labda mmeondoka na pointi moja ama mmeondoka na pointi zote tatu, lakini kuna kitu ambacho uliona kwamba mmepitia kigumu haswa?
Mechi ya tuseme kwa juzi, mechi ya Tabora mimi niliona ngumu, sababu mimi mwenyewe nilikuwemo, nimeanza, alafu nacheza mpira na Ramadhani.
Ugumu wake ulikuwa kwamba mlikuwa mmefunga ama kuna kitu ambacho hakikuwa hakiko sawa?
Vitu tu kama wachezaji, lakini tulikuwa tupo sawa mpaka tunapambania mpaka tukafunga goli, lakini goli lenyewe lilikuwa la maamuzi tu, lakini tulikuwa tupo sawa. Sema timu tumejipanga vizuri na wenyewe wapo tayari kupambania timu yao, ndio tumecheza, lakini mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa tough.
Tunaona baadhi ya pia za komenti zikihusika kwamba ile dabi ambayo imepita huko na kurudisha nyuma kidogo dabi ya tunaanza na dabi ya Simba na Yanga Zanzibari, kuna baadhi ya makosa ambayo yalikuwa yanafanyika. Kama wewe mchezaji, mechi ngumu kama zile una score goli ama mnaenda kufunga goli, nini ambacho kinakuwa kinawajia katika akili zenu wachezaji?
Mechi ya dabi, dabi ndo dabi, dabi inakuwa ngumu na kila timu imejipanga, na naona mchezo ulikuwa mzuri, sababu kwa tafu tu nyingi, makosa ndo makosa tu, chukua tu makosa, lakini mechi ilikuwa nzuri. Siwezi kuizungumzia kwa hivyo, lakini mechi ilikuwa nzuri.
Azam mmetoa sare pia, nini ambacho uliona kuna ugumu zaidi?
Azam ni timu nzuri, Azam ni timu nzuri na ile dabi mcheza kimeonekana tulikuwa tunacho na makosa hata yetu makosa, lakini tumeonekana tulikuwa tunacho na tulikuwa tunakitaka, Mwenyezi Mungu atujalia hatujakipata tu, lakini kwa tumejipanga kwa mchezo ule kupata alama tatu.
Shekhani, neno la mwisho kwa mashabiki ambao wanakutazama pia na duru ambao mnaingia duru la pili kwa sasa ligi ya NBC.
Mashabiki wasikate tamaa, tumepitia wakati mgumu na sasa hivi tumejipanga vizuri kuipambania timu yetu, na kila mchezo kwetu sisi sasa hivi ni fainali kwetu sisi, na kuipambania timu yetu kufika malengo ya timu na sisi wenyewe wachezaji kufika malengo yetu, ndio hicho tu.